Katika kipindi hiki cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais, sasa inaenda miaka karibia 4, tumeweza kushuhudia namna ambavyo fedha zimeletwa na namna ambavyo majengo ya serikali yameendelea kujengwa katika mkoa wetu wa Katavi kwenye ngazi ya mkoa na ngazi za wilaya mbalimbali. Na ndio maana nimeanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hii anayofanya. Mtakumbuka kwamba alipokuja mwezi Julai aliweza kufungua jengo la kamanda wa polisi mkoa, miongoni mwa majengo mengi tulionayo ambayo mengine yanaendelea na ujenzi na mengine yako katika hatua za mwisho za kukamilika. Lakini pia mtakumbuka kwamba tuna ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi ambao uko hatua za mwisho sasa kwenye masuala ya fensi ili kumalizia. Tuna ujenzi wa mahakama jumuishi ambao unaendelea. Tuna ujenzi wa ofisi yenu hii ya zimamoto, tuna ujenzi wa ofisi za CAG mkoa, ujenzi wa jengo la mwendesha mashtaka wa mkoa ambalo limekamilika. Lakini tulikuwa na ujenzi wa majengo ya halmashauri 4, majengo mapya, halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Nsimbo, Mlele pamoja na Mpimbwe, na yote yamekamilika na yanaendelea kufanya kazi. Nimetaja chache, lakini mnafahamu kwamba kwa upande wa utawala bora kwa ujumla wake na utawala wa sheria, kwa maana ya ofisi za utawala na ofisi za vyombo mbalimbali vya dola, kwa kweli Mheshimiwa Rais ameendelea kutujali kuhakikisha kwamba mkoa wetu nao unapata hiyo miundombinu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru, tuendelee kumpa ushirikiano, tuendelee kusimamia vizuri fedha zinazoletwa kwenye maeneo yetu kwa ajili ya ujenzi. Niwapongeze sana kamanda wa zimamoto mkoa kwa kusimamia fedha zile ambazo zimeletwa katika awamu ya kwanza takriban milioni 200 na kitu mpaka hatua hii mliofikia. Mmenieleza hapo kwamba fedha nyingine bado hazijaletwa na ndio maana ujenzi hauendelei vizuri. Basi na mimi nitumie nafasi hii kumwomba Waziri wa Mambo ya Ndani alete basi fedha za awamu inayofuata ili jengo hili lisiendelee kukaa hivi bila kuendelea na ujenzi wake. Kwa hiyo nimuombe asaidie hilo iwezekane kuendelea zile milioni 300 na kitu kukamilisha awamu ya kwanza, lakini na milioni nyingine kukamilisha awamu zinazofuata ili jengo hili nalo likamilike, muweze kufanya kazi kwenye mazingira mazuri ya utawala bora ya kuendelea kutoa huduma sawa sawa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi.
Mwaka wa fedha 2023 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilitengewa fedha kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vituo vya Jeshi la Zimamoto mikoa saba kama ifuatavyo: Njombe, Manyara, Geita, Simiyu, Kagera, Songwe pamoja na mkoa wetu wa Katavi. Aidha, miradi hii katika mikoa yote tajwa inaelekezwa kwa utaratibu wa nguvu kazi wa force account. Mradi wa ujenzi wa vituo vya zimamoto na uokoaji mikoa yote tajwa ilitengewa fedha kiasi cha milioni 600 kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vya ujenzi, material cost, pamoja na manunuzi ya nguvu kazi, workmanship labor force. Mchanganuo wa kazi za mradi. Mradi wa ujenzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Katavi unatekelezwa katika kitalu namba 199 FF kilichopo Ilembo chenye ukubwa wa square mita 5670. Utekelezaji wa mradi huu unasimamiwa na kamati ya utekelezaji wa ujenzi iliyoundwa na baadhi ya maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na wataalamu wawili wa ujenzi, mhandisi ujenzi na mkadiriaji ujenzi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi. Aidha, nguvu kazi ya utekelezaji kazi ya mradi huu ni Jeshi la Magereza, gereza la Mahabusu Mpanda, ambao walipewa zabuni hii baada ya kushindanishwa na kushinda. Kama ilivyofafanuliwa kwenye michoro ya usanifu architecture drawing, jengo letu litakuwa na jumla ya sakafu mbili zenye ukubwa ufuatao: sakafu ya chini ground floor na yenye ukubwa wa square mita 837 pamoja na sakafu ya first floor yenye ukubwa wa square mita 271. Aidha, awamu ya kwanza utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi mnamo tarehe 1 Disemba 23 kwa mchanganuo wa kazi zifuatazo: usafishaji wa eneo, ujenzi wa store, ujenzi wa choo, kuseti jengo, kuchimba msingi wa jengo, kujenga vitako vya nguzo, kujenga kuta za msingi, kumwaga zege za kufunika msingi, ujenzi wa kuta za boma. Mpaka ifikapo siku ya leo tarehe 26 Novemba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu umetekelezwa kwa asilimia 46 kwa mchanganuo wa kazi tajwa katika safu ya chini ground floor. Aidha, awamu ya pili ya utekelezaji mradi huu utahusisha kazi zifuatazo: kufunika boma, roofing, kufunga mifumo ya maji safi na maji taka, kufunga mifumo ya umeme, kufunga mifumo ya kingamuzi moto, kujenga kisima cha maji cha kuzimia yani fire hydrant, kufitisha madirisha na milango, kupiga ripu jengo, kupaka rangi Kuboresha mazingira ya ujenzi. Kwa mujibu wa uliokuwa mpango kazi wa awamu ya kwanza na utekelezaji, mradi huu ulipangwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 12 2023 na kukamilika mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 2024. Aidha, awamu ya pili ya utekelezaji mradi ulipangwa kuanza mwaka wa fedha mpya 24/25 kwa kipindi cha muda wa siku 120 tangu kuanza kwake. Taarifa ya fedha na matumizi ya mradi. Mpaka kufikia leo tarehe 26 tumepokea fedha ya mradi kiasi cha milioni 290,371,545 kwa mchanganuo ufuatao: manunuzi ya vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya milioni 261,376,602 ambavyo wazabuni wake walipatikana kwenye mchakato wa manunuzi unaoratibiwa na makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, idara ya ugavi, pamoja na fedha kiasi cha milioni 28,973,943 zilizopokelewa kupitia hazina ndogo ya mkoa kwa ajili ya utaratibu wa matumizi ifuatavyo: matumizi ya nguvu kazi awamu ya kwanza magereza milioni 19,750,000, wazabuni wa mitambo ya zege, mixer, compactor na koka milioni 7,040,000, malipo ya kuunganisha umeme eneo la mradi milioni 1,249,385, malipo ya vipimo vya ubora wa zege concrete cube test 360,000, malipo ya maunganisho ya maji eneo la mradi 218,400. Bakaa ya fedha ya mradi hazina ndogo ni shilingi 356,158. Kutokana na bajeti ya shilingi milioni 600 mpaka sasa kiasi ambacho hatujakipokea kwa ajili ya kumalizia kiasi cha mradi huu ni milioni 309,628,455.